Vile nimekuwa hapa na nikitembea na wananchi hawa nisikia hii kitu ya SHA, nataka kuizungumzia for the first time, and I want to address my president whom I voted for, whom I campaigned for. Hii ya SHA ambayo tulibadilisha sheria, tukatoa NHIF, tukaleta SHA na Taifa Care, na tukakubaliana tukasema ya kwamba wale watu ambao ni maskini hawana pesa, SHA iwalipie pesa ya hospitali kama wametibiwa. Hiyo ndiyo ilikuwa maono yetu na maono ya rais wetu William Ruto, na akatuamrisha sisi tukatafuta Wakenya ili wajisajili kwa SHA. Wakenya zaidi ya milioni 15 wamejisajili kwa SHA na Taifa Care. Changamoto ile ambayo iko, wamama hawa wakienda kutibiwa hospitali, wengine wanakatazwa kwa sababu pengine ile hospitali tayari SHA wako na deni yake ya mamilioni ya pesa, the hospital has no capacity to treat them, inakataa kutibu wale wamama na wale wagonjwa ambao wameenda kutibiwa pale ndani. Changamoto nyingine ya pili ambayo lazima tuangalie, wale Wakenya ambao walijisajili kwa SHA na wale ambao wanakatwa mshahara kama mimi, sio wengi sana, na pesa yao yote ukiweka pamoja haiwezi ikabeba matakwa na malengo ama hitaji ya matibabu ya mamilioni ya Wakenya ambao wanaishi katika hali ya uchochole. Kwa hivyo mimi nachukua nafasi hii kuomba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Kenyans are crying that this SHA is not working. There is no money. The system cannot accommodate the millions of Kenyans who have registered with SHA. Mr. President, I ask you, I plead with you. We have given you the power under our constitution to appropriate money before you bring it to parliament to regularize. Mimi nakuomba chukua pesa ya kutosha kwa sekta nyingine ya serikali, uweke hii kwa SHA, ndio wananchi hawa wasiendelee kuhangaika wakitafuta matibabu kama hawalipiwi pesa hiyo. Mr. President, tumekuwa na propaganda nyingi hapa katika nchi ya Kenya hii. The people who will vote for you are the poor people who go to hospitals to seek for medication and they rely on SHA for their payment. Mr. President, sort out SHA. Bring more money to SHA so that we can carry the poor people who seek for medication, and the Kenyans will forever be grateful for you. Sheria yoyote ambayo inakuja katika nchi ya Kenya inaita kwa kizungu policy. Public policy comes to solve a public problem. Problem ambayo ilikuwa ambayo NHIF haikushughulikia. Wakenya walitarajia kwamba SHA itashughulikia hiyo shida. If SHA in Taifa Care is unable to solve the public problem that existed when we had NHIF, then Kenyans have given government a responsibility to review that policy, to identify where the gap is, strengthen it, na ikuwe sheria mzuri ya kwenda mbele. Hii SHA ni kama nyumba ambayo Wakenya wanaishi ndani. Kama unaishi kwa SHA ndani na pengine kuna mabati moja imetoboka, maji inaingilia ndani, hiyo mabati unaondoa, unaweka mabati ingine. Kama hakuna mabati, weka karatasi, ndio maji isiingie ndani ya nyumba, ndio Wakenya wanaendelea kukaa katika ile nyumba ya SHA. We will want to continue supporting the healthcare requirements for the poor people of this country, sababu wale watu maskini wanaishi chini ya shilingi 100 kwa wiki, hao ndio Mungu anataka sisi tulinde sana kushika kwa mkono.